Samahani binti. Mimi nimekuja hapa sina lengo la kukutaka kama unavyohisi, isipokuwa kimsingi ninakuomba jaribu kujirekebisha kidogo, maana ili jina lako la Refa limekuwa gumzo hapa mtaani, na ninapokuja kugundua maana yake sidhani kama ni sifa njema upande wako.
Bila shaka nyie ndio wale wanaume mnaopenda sana mama zenu, alafu mnajuta kuzaliwa, si ndio?
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi na mama yako tuna utofauti gani ukiachilia mbali umri na kipato? Kama hatuna utofauti, kwa nini usingezoa hekima na busara ndipo ukauliza sababu? Lakini sikulaumu, pengine ulipogundua wewe ni mama mzaa mimi, unaamua kutumia mamlaka ili kutii haja ya moyo wako kukwazika.
Unaamua kunitukana, sio?
Tusilipe hapo kati ya hilo nilozungumza.
Silo la kuniita mimi mama, huoni kama unanikosea adabu?
Sioni haja ya wewe kujivika hekima za kidini hali ya kuwa hujui kama mwanaume ndo alomzaa mwanamke ubavu wa kushoto. Kisha mambo mengi ya mwanamke akakabidhiwa mwanaume kama kiongozi. Ndio maana imani nyingi zinasifu kwamba Mungu Baba na makazi yake juu mbinguni. Sasa sikiliza, kama unataka kujua kwa nini mimi Refa, subutu kuingia uwanjani kwangu, kisha cheza rafu, alafu nikupe kadi kama walokushtakia.